Bwana anasema
Lord is saying,
mtafute Isaya,
look for Isaiah.
yupo.
He is there.
Mtafute Isaya mwenye jina la siri,
Look for Isaiah, whose name is a secret,
kama mimi niliyekuwa na jina la siri.
as I am having a secret name.
Kwa hiyo roho saba za Mungu
So seven stars of God,
ni Elia,
Elijah,
Musa, Isaya, Samueli na wengine.
Moses, Isaiah, Samuel, and others.
Hao watu wapo duniani,
Those people are in this world, but it is not easy for you to know them.
sio rahisi wewe kuwajua. Sasa Mungu amefunua siri hizi
Now God has revealed these secrets
ili sasa tukujulishe kwa kile ambacho Mungu aliniagiza
for which God has sent me to do.
kwamba nimtafute Nabii Isaya,
That I have to search for Prophet Isaiah.
yupo duniani
He is in this verse,
na Mungu amempa shida na ziki kwa makusudi
and God has given him challenges and trouble in life on purpose,
ili aokoke.
so he can repent.
Inawezekana shetani alimpeleka sehemu nyingine.
It might be the Satan took him to other place.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Shalom, pray the Lord.
Leo nina ujumbe
Today I have a message
kuhusu roho saba za Mungu,
about seven spirits of God,
manabii saba wa Mungu, makanisa saba ya Mungu.
seven prophets of God, seven churches of God.
Nilikueleza mwanzoni roho saba za Mungu
I've told you in the beginning about the seven spirits of God,
kwamba Mungu ana roho saba
that God has seven spirits.
wenye uhai wanne,
Four with life,
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Father, Son, and Holy Spirit.
Ukijumlisha unapata saba.
When you add with the four, you get seven.
Ukisoma Biblia anasema wenye uhai wanne wameketi katikati ya kiti cha enzi.
When you read the Bible, it says there are four with life are sitting in the middle of the throne.
Hakuna mwenye uwezo wa kukaa katikati ya kiti cha enzi isipokuwa ni Mungu.
There's nobody who is able to sit at the middle of the throne of God except God himself.
Kwa hiyo utaelewa kwamba wenye uhai wanne ni roho saba za Mungu, nne zikiwa katika kiti cha enzi na tatu zikiwa zinaoperate kumsaidia mwanadamu.
So you understand those four living things are God's spirits which are sitting in the throne, and others three are in the world helping the human being.
Leo nataka nikueleze
Today I want to explain to you
tena kuhusu roho saba za Mungu
about seven spirits of God,
kwa kile ambacho Mungu aliniagiza
for which God has sent me to do.
ya kwamba nimtafute Nabii Isaya,
That I have to search for Prophet Isaiah.
yupo duniani
He is in this verse,
na Mungu amempa shida na ziki kwa makusudi
and God has given him challenges and trouble in life on purpose,
ili aokoke.
so he can repent.
Inawezekana shetani alimpeleka sehemu nyingine.
It might be the Satan took him to other place.
Ufunuo 1-2
Revelation 1 up to 2.
nazungumzia roho saba za Mungu, nyota saba, vinara saba, taa saba,
I'm talking about seven spirits of God, seven lamp, and seven
star.
stars.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Ufunuo 1 mstari wa 20
So Revelation 1 verse 20,
anasema siri ya zile nyota saba
it tells you the secret about those 7 stars
ni makanisa saba, malaika saba,
are 7 churches, 7 angels,
ambao ni roho saba za Mungu.
which are God's spirits.
Mbona imegawanyika hivi?
Why are they divided like this?
Ni roho saba za Mungu,
7 spirits of God, 7 angels of God,
ni malaika saba wa Mungu, ni makanisa saba ya Mungu,
and 7 churches of God.
ni manabii saba wa Mungu.
And also are 7 prophets of God.
Nilikueleza
I've told you,
ukisoma kitabu cha Ufunuo mstari sura ya pili na ya tatu,
when you read Revelation,
sura ya pili na ya tatu,
the second and third chapters,
utaona anapozungumza na kwa kanisa la Efeso
you will see where he's talking about the church from Ephesus.
anazungumza jengo,
He's talking about the building.
lakini ukishuka chini
When you go down,
utakuta maelezo hayo
you reach where you find those explanations.
hayazungumzi Efeso kama jengo,
It is not talking about Ephesus as a building.
anazungumza Efeso kama mtu,
It is talking about Ephesus as a person.
ambapo ni wewe na mimi.
And that person is you and me.
Wewe ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yako.
You are God's temple and God dwells in you.
Kwa hiyo roho saba za Mungu, makanisa saba, ni manabii saba
So those 7 spirits of God and 7 churches of God and 7 prophets of God
ambao wametumwa duniani
who are sent in this earth,
kwenye makanisa saba ya ukweli ya Mungu.
in those 7 true churches of God, through those prophets,
Kupitia manabii wanasambaza kweli ya Mungu na roho ya Mungu kwa wengine.
they send and spread the true spirit of God to others.
Yaani ni kama kituo cha Mungu
So it means as a center of God for other people.
kwa watu wengine. Ndio maana Waisraeli walipomkataa Yesu Israeli,
When the Israelites refused to accept Jesus,
Yesu akaenda kujenga makanisa
Jesus went to build churches in
Turuki,
Turkish,
ambapo Uturuki walikubali Injili na wakapokea.
where Turkey accept gospel,
Na ndio maana Yesu aliamua kujenga makanisa Uturuki,
and that's why Jesus decided to build churches in Turkey,
kwa sababu Waisraeli walimkataa.
because Israelites refused him,
Makanisa yakaenda kujengwa nje ya Israeli,
and the churches went to be built outside Israel,
wakati kanisa la kwanza ndio lilitakiwa lijengwe Israeli,
while the first church was supposed to be built in Israel,
amejengwa Uturuki.
but they were built in Turkey.
Kanisa sio hekalu.
A church is not a building.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo
So
hao manabii wa Mungu
those prophets of God
ambao wametumwa duniani
who are sent in this earth,
wapo duniani,
they are in this earth.
mojawapo nikiwa ni mimi.
One among them is me, and those of the past,
Wale wa zamani nilishakwambia.
I've already told you.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo roho saba za Mungu
So 7 stars of God:
ni Elia,
Elijah,
Musa, Isaya, Samueli na wengine.
Moses, Isaiah, Samuel, and others.
Hao watu wapo duniani,
Those people are in this world, but it is not easy for you to know them.
sio rahisi wewe kuwajua. Sasa Mungu amefunua siri hizi
Now God has revealed these secrets
ili sasa tukujulishe.
so we can inform you.
Kama ninavyokuambia, huo wakati wa mwisho Mungu anafunua mambo mengi.
As I told you, at the end of times, God is revealing many things.
Na nikwambia katika ile timu ya watu hao,
And as I told you, in the team of those people,
mimi ni kama kiongozi.
I am their leader.
Jina langu limeandikwa kwa kalamu nyekundu.
My name is written with a red pen.
Na ndio maana napitia mambo makubwa na magumu, napambana na vitu vikubwa na vigumu,
And that's why I'm getting big challenges and difficult things,
kwa sababu yana nafasi nilionayo.
because of the position that I have.
Na sasa Bwana anasema
And now, Lord is saying,
mtafute Isaya.
look for Isaiah.
Yupo.
He is there.
Mtafute Isaya mwenye jina la siri,
Look for Isaiah, whose name is a secret,
kama mimi niliyekuwa na jina la siri.
as I am having a secret name,
Achana na jina la championi,
apart from champion name,
bingwa,
winner.
jina la siri kutoka katika wale manabii wanaorudi duniani kama Yohana Mbatizaji,
The secret name among those prophets of God who are coming back to the world as John the Baptist.
kama Elia alivyokuja kama Yohana Mbatizaji.
As Elijah came as John the Baptist.
Tunazungumza jina la siri.
We are talking about the secret name.
Yaani mwanzo alikuwa nani na amekuja kama nani.
Means at the beginning he was who, and now he came as who.
Ndio maana nimeambiwa nimtafute.
And that's why I was told to look for him.
Kuna mahali yupo nimeelekezwa
There's a place he is, but
nimtafute nimlete hapa nilipo.
I was instructed to look for him and took him to bring him where I am.
Ndio maana nikakwambia
That's why I told you
haya yote ninayopitia
all the things that I'm passing through.
unaweza ukajiuliza ni nani?
You may ask yourself, who is this?
Na kama nahitaji umaarufu,
Who is this person? If he's looking for fame,
nina mambo mengi makubwa na magumu sio ya kukueleza, bado sijayasema.
I have many big things and difficult things that I'm not yet telling you.
Kwa hiyo
So
sitasema sasa hivi mpaka nitakaporuhusiwa.
until the day I'll be allowed to speak.
Kwa hiyo
So
nitakwambia na mimi ni nani.
I'll tell you who I am.
Utajua,
You will know.
utafahamu.
You will know.
Nimekuja kutengeneza njia.
I've come to make the way.
Yesu anakuja lini
God is coming when?
na mwisho wa dunia ni lini.
And the end of the world is when.
Ni mjumbe maalum
I'm the servant of God
kwa ajili ya Kristo.
for Jesus Christ.
Nimetangulia kusafisha njia ili Bwana apite.
I've come to clean the way so Jesus may pass.
Kwa hiyo mimi sio nabii
So I'm not a prophet as you think of those prophets of other dimensions, as you know.
kama unavyofikiria wale manabii wengine wa viwango vingine, au wale manabii wa vijiji,
Or those prophets of villages,
manabii wa mizimu
or prophets of demons,
au manabii wa vitongoji.
or prophets of streets.
Mimi ni sehemu nyingine.
I am another issue.
Amen.
Amen.
Niishie hapa.
Let me end here.
Ila tambua kuwa nabii
But know that the
Isaya yupo,
Prophet Isaiah is here.
Elia yupo,
Elijah is here. Elijah is here.
Samueli yupo,
Samuel is there.
timu nzima ya wale manabii uliowasikia katika Biblia.
And the whole team of those prophets who you read about them,
Hao ndio makomando
those are the commandos of Jesus Christ
wa Yesu wanaorudi kufanya operation kimya kimya
who are coming back to do the operation silently
bila wewe kujua.
without you knowing.
Lakini sasa utajua kwa sababu mwisho umekaribia.
But now you'll know, because the ending is here.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.